A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma akhrijna min dhulumati al-jahli wal-wahm ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawat ila jannati al-qurbat. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Islam, tukiwa tunaenda kukamilisha mazungumzo yetu katika suala la kutawadha, tulikuwa na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizobainisha utawadhaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nao ni masahaba zake walitufundisha jinsi alivyokuwa akitawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waliomwona Mtume. Mazungumzo hayo tulikwenda nayo takriban darasa mbili zilizopita, isipokuwa sasa tunakamilisha madogo tu katika masala ya udhu. Tulizungumzia juu ya faradhi za udhu ni ngapi, na tukaweza kubainisha kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha, ama kuzirudia tu kwa haraka haraka. Na tukisema faradhi za udhu, manake ni kuwa ili udhu wa mtu ukamilike ni aoshe hizo sehemu. Ni lazima hizo sehemu azioshe ndio udhu wake ukamilike. Lakini kama sehemu zitakuwa hazijaosheka mpaka vile viwango alivyovitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi udhu wewe haujakamilika, kwa maana kuwa huwezi kuswali kwa sababu hujakamilisha tahara ya udhu. Tukazungumza ya kuwa sehemu nne zilizotajwa kwenye Qur'an ndizo faradhi za udhu: kuosha uso, kuosha mikono, kuosha miguu mara moja moja. Hiyo ama tunasema ndio faradhi ambazo wanazuoni wote wamekubaliana, na kupaka maji kichwani mara moja. Turudie tena, maulama wameafikiana, hakuna mzozano, hakuna ikhtilafu kwa maulama ya kuwa faradhi za udhu ambazo wanazuoni wameafikiana ni kuosha uso, kuosha mikono, kuosha miguu mara moja moja, na kupaka maji kichwani mara moja. Ama kuosha mara mbili, mara tatu ni sunna. Kwa maana ya kuwa anaosha mkono, uso, miguu na kupaka maji kichwani mara moja moja zote, udhu wake umekamilika ama umetimia na anaweza swali. Na anaosha mara mbili mara mbili, udhu wake umekamilika na anaweza swali. Na mwenye kuosha mara tatu tatu, udhu wake umekamilika na anaswali, anasoma Qur'ani, anafanya tawafu na mambo yote. Haya ndio maswala tuliyazungumzia wiki iliyomalizika. Ama Faradhi ambazo kwamba wanazuoni wamehitilafiana, hawakukubaliana kwa je, hii ni faradhi ama ni sunna. Tukasema ni ngapi? Ni nne. Nayo ni nia wakati wa kuanza kutawadha. Pili, tartibu, kuosha kiungo baada ya kiungo, viungo vilivyotajwa katika Qur'ani. Uoshe uso, ukitoka uso uende mikono, ukitoka mikono upake maji kichwani, ukitoka kupaka maji kichwani unamalizia na miguu. Hii wengine wanasema ni nini? Ni fardhi, ni lazima, lakini hawajaafikiana wanazuoni wote. Wengine wanasema si lazima. Lingine ambalo kwamba wanazuoni wote hawajaafikiana, almuwalat, ni kule ukiosha kiungo na kwenda kiungo chengine kabla hakijakauka maji uosha kwenda kiungo chengine, kusiwe na nini gap iliyotofautisha. Yengine akasema ikasharutishwa adalku, kule kujisugua na mkono matumbo ya vidole hivi, adalku. Tulieleza kuwa wanaosema ambao kwamba wanashurutishania ni madhehebu, ni maulama, ni maimamu wanne: Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad bin Hanbal, ama madhehebu ya hao. Lakini dhehebu la Hanafia ndio kumfuata Imamu Abu Hanifa hawasharutishi nia. Haya ndio tuliyozungumza wiki iliyomalizika. Huyu wania, darasa letu litaanzia hapa leo. Kwa nini aseme Hanafia nia si lazima katika kutawadha? Sio kwa nia si lazima katika ibada nyingine, asema katika kutawadha peke yake, si swala na mambo mengine. Lazima tuelewane. Wanaafikiana nia mambo mengine, lakini kutawadha wanasema nia ni sunna, si nini, si fardhi. Wakatoa dalili katika Qur'an, ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, vikatajwa viungo vinne. Mwenyezi Mungu hakutaja nia. Wanatoa dalili kwa Mwenyezi Mungu hakutaja nini? Alitaja viungo vingapi? Vinne: uso, mikono, kichwa kipakwe maji nacho na nini, na miguu. Hoja ya pili wanaoijengea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yule Arabi Mwarabu aliyekuja alikuwa kidogo maalumati yake, maarifa yake katika dini ni madogo. Katika kutawadha alipomwelimisha kuanza kutawadha mpaka kuswali hakumtajia nini? Nia. Hoja yao nyingine wanasema Hanafia, nia itakuwaje kuwa ni lazima hali ya kuwa udhu ni sharti ya swala? Udhu katika swala ni nini? Ni sharti. Na sharti za swala istiqbali alqibla, kuangalia kibla. Tupo ndugu. Satrul aura, kufanya nini? Kuvaa nguo, kustiri tupu na mengineyo. Na hii nia nayo ni nini? Ni sharti. Kwa nini istiqbalu alqibla, mtu akiangalia kibla hatii nia? Kwa nini udhu iwe lazima nia hali ya kuwa mbona katika mtu kama yuwavaa nguo, kuvaa nguo kujistiri tupu si pia nao ni sharti? Kwa nini mtu anapovaa nguo hatii nia? Hoja yao, kwa nini mtu anapovaa nguo zake kama yataka kuswali hatii nia, lakini udhu kwa nini iwe lazima nia? Kwa hivyo wanasema si nini, si lazima. Na jawabu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, ile hadithi tuliyoanza mwanzo wa kitabu chetu. Turudini katika swala la pili, at-tartib, Kuosha kiungo tilwan akhar, baada ya kiungo uende chengine katika vile viungo vilivyotajwa, uanze uso, uende mkono, paka maji kichwani na miguu. Hii Shafiia, madhhabu ya Imamu Shafi na wafuasi wake, na Hanabila madhhabu ya Imamu Hanbali na wafuasi wake, wamesharutisha nini? Yani ni faradhi nini? Atartib, ni lazima vile viungo uende vile vile, kimoja kimoja, chengine chengine. Lakini Hanafia na Malikia, madhehebu ya Malikia wanasema la, si lazima. Unaweza kama tulivyotangulia kusema, ukaanza kutawadha miguu, ukenda kwa mikono, ukenda kwa kichwa, ukamalizia na uso, udhu na kamili. Ni madhehebu ya Malikia na Hanafia kwa hoja ya kauli ya Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Abbas na Ibn Mas'ud, wote wanasema kama Ali ibn Abi Talib katika pokezi lake asema la ubali bi ayi a'dha'i bada'atu, sijali katika kutawadha ni kiungo gani mimi nitaanzia. Kwa hivyo mimi naweza kuanza na kiungo chochote, Ali ibn Abi Talib. Na ndio maneno ya Ibn Abbas na ndio maneno ya nani? Ibn Mas'ud. Hiyo ni hoja. Leo hatutakuwa na nafasi ya kwenda katika zile jawabu hawa kuwajibu hawa majawabu yenyewe kusahihishana na muwalat, kule kuosha kiungo kabla hakijakauka uende chengine. Wanazuoni sio wote wameafikiana. Imam Shafii ama Shafiia hawajakubaliana. Walokubaliana kuwa kiungo ende kiungo chengine ende kiungo chengine ni Hanabila na Malikia. Hanafia na Shafiia wao hawazingatii muwalat kwa hoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatawadha ama alikuwa akitawadha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuosha uso wake, akaosha mikono yake, akapaka maji kichwani. Alipopaka maji kichwani, kabla hajakwenda kwa miguu kuosha miguu, kukawa na janaza. Janaza ni maiti kama tunavyojua. Akaacha kuosha miguu, akafuata nini? Janaza kwende kwenye maziko. Alipomaliza kufuata janaza, ndio akarudi akamalizia nini? Kuosha miguu. Lazima hapo patakuwa pana nini? Nafasi kubwa ya muda, hazipungui dakika 10 kwa uchache, ama sivyo? Na hata nusu saa inaweza ikafika. Na tukio hilo lilifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wale wengine wasema si sharti, kwa sababu Mtume alifika kwenye kichwa akaona janaza, akaenda akashughulika, akarudi akakamilisha nini? Miguu. Hizi ndizo akwali za maulama. Lakini leo cha kuongezea kidogo, tutakuja katika uoshaji miguu. Nawapatia ili wakati wote pengine unaweza kufika sehemu kwa mwana mtu miguu haoshi apaka. Ukafika sehemu ukaona watu wengine wanapaka miguu hawaoshi miguu. Na Shia Ithna Asharia, Shia Imamia, wao ndio wakifika kwenye miguu hawaoshi, wanapaka. Kupaka hivi hawaoshi. Tukasema tofauti ya kupaka na kuosha. Kuosha ni mpaka matone, unapoosha matone ya maji yanafanya nini? Yanadondoka. Lakini kupaka, ukipaka hakuna matone ya maji yanayodondoka. Wao wanachukua kauli ambao katika vitabu vya tafsiri unaposoma wamsahu biruusikum wa arjulakum, ila wamsahu biruusikum wa arjulakum, kuna kiraa kwa jari wamsahu biruusikum wa arjulikum.
Kuna kiraa kinasomwa, na kiraa hicho ilikuwa akisoma pia Ali bin Abi Talib na Ibn Abbas na Anas bin Malik. Tupo mashekhe. Wamsahu, yani faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum, na upanguse vichwa. Hapa pana harfu jari biruusikum wa arjulakum, aya inakuja wa arjulakum, lakini kuna kiraa ambacho kilikuwa kikisomwa na Imamu Ali na Abdullah ibn Abbas, wamsahu biruusikum wa arjulikum. Ikiwa na wa arjulikum maana yake wamsahu biruusikum, mpanguse vichwa vyenu na mpanguse nini? Miguu yenu. Kwa sababu lugha ya Kiarabu mwenye mnaijua, sehemu ya fatha ukaweka kasra, maana yashabadilika kabisa. Hivi jifatha kasri dhumma, ukiacha harakati kidogo, ukiepo ukiweka hapa hapo, umebadilisha maana kabisa. Ndio mara nyingi tunaambiwa tunaposoma Qur'ani tuwe waangalifu. Ukisema wa arjulakum, na miguu ioshwe. Ukisema wa arjulikum biruusikum wa arjulikum, itakuwa na miguu pia nani ifanye nini? Ipakwe. Wao wamechukua kauli hiyo, lakini sahihi mguu, kiraa ambacho kwamba wanazuoni wanasema wapokezi, mwishoni Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Abbas walirudi wakasahihisha, wakawa wanasoma kiraa wa arjulakum kabla hawajafa. Walitambua wakawa wanasoma wa arjulakum, kwa maana mguu pia nao ufanye nini? Uoshwe, haupakwi. Enyi watukufu wa Islam. Lingine la kuliongezea, tumezungumza mambo ambayo kwamba yameafikiana na wanazuoni na mambo ambayo kwamba wanazuoni wamehtilafiana katika nia, katika muwalati, kufuata ukienda kiungo na kwenda kiungo kingine na kwenda kiungo kingine mpaka umalize wakati mmoja bila kushughulika shughuli nyingine. Alafu na nini na taratibu, ukitoka uso, mkono, kichwa na miguu. Alafu kuna Imam Malikia wakashartisha nini? Adalku, sharti ufanye nini? Ujisugue. Kwa maana kuwa wote wengine watatu, Hanafia, Malikia, Shafia, hawashartishi dalku. Tukasema inawezekana uende ukapige mbizi kwenye bahari ama kwenye swimming pool, ukapiga mbizi ukitoka ukiwa umetiania nenda nikatawadha, ukipiga mbizi ukitoka uko na nini? Uko na nia. Ukitoka uko na nini? Uko na udhu. Lakini Malikia hapa itakuwa huna udhu kwa sababu hujafanya nini? Hujapitisha nini? Mkono. Lakini tukasema Hanafia wakasema nia si lazima, hata wewe uende njiani upigwe mvua, unyeshwe na mvua mwili mzima, kama alikuwa una udhu basi ushakuwa udhu, ushatawadha tayari. Ama ukatumbukia katika kidimbwi uingie urowane mwili mzima, ukitoka una udhu wako. Tukikamilisha masala yetu, lau kama mtu amekatika mkono, Mwenyezi Mungu siku hizi, Mwenyezi kwa wakati wa sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mitihani ya maradhi ya sukari, tukatakatwa viguu na mikono kila siku. Mwenyezi Mungu atuepushie maradhi hayo, arudishe nyuma, maradhi amezidi. Unkatwa kikono hiki hapa, mkono bado utakuwa sehemu ya kutawadha ipo, sehemu ya kutawadha, kipande hichi unakamilisha mpaka hapa, unatawadha hapa hapo Palipobaki. Na wanazuoni wanasema lau kama utakuwa umekatwa kipingiti hichi, basi we kazi yako ni kupaka kama nini, ishara kuwa unapaka pale pale. Tupo ndugu? Una dharura, umepata ajali, umevunjika mguu, umevishwa lile jicho kali, sijui laitwaje Kiswahili lile bendeji, leto bendeji eh? Ha? Nini? Master plaster. Asantum, asantum. Basi kwa kuwa halifunguki na haliingii maji, huwezi liingiza maji, utaharibu utaratibu wa matibabu ambao wasaidiwa wewe. Kwa hivyo waweza ukapakapaka tu ukaisharia ukapita kwa juu, huku unaosha mguu wako hapo, unapitisha tu yani ule mzizimo tu pale pap, inatosha. Usiwe na dharura ya kufungua mwage maji humo, la. Na mkononi vile vile, na vile vile. Ala kulli hal, qul barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani salli lahumma sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Darsa yetu ya leo imeshakamilika inshallah. Tunachokifuatia baada hapo tutakuwa ni kumalizia mambo kidogo ya udhu, alafu tutaingia katika babu istitaba, na ni mlango wenye umuhimu mkubwa katika tohara. Istitaba, mlango wa dukhulul khala, mlango wa kuingia chooni. Inaambua dukhulul khala, kuingia chooni, lakini si mlango, si hatukusudii mtu kuingia chooni. Kuingia chooni kuna kusudiwa ile shughuli utakokwenda ifanya kule chooni, si kuingia, bali ile zoezi la kujisaidia, ni kukojoa, ni haja kubwa, mpaka kujisafisha, ule utaratibu kamili, kuanza kuingia mpaka zile taratibu mpaka kutoka. Nafikiri kama si wiki inayokuja hiyo inayofuata ndio tutakuwa tunaanza mlango mwingine inshallah. Huenda wiki inayofuatia tukakamilisha hizi hadithi zilizobaki za udhu, alafu tukaanza mlango wa istitaba, na wenyewe mnaujua umuhimu wake, mnajua umuhimu wa habari ya kujitahirisha, kwa sababu kuna watu wana hali za maradhi, anaweza kwenda chooni akatulia vizuri akajisafisha, akienuka akifika pale mkojo unatona. Unajua maradhi yao yana watu wengi. Ametulia akahakikisha kwisha, na ni ugonjwa huo, hata kama ni tone moja litatona, licha ule ugonjwa ambao kwamba una mlango wake wa mkojo kutona tona kila wakati. Basi tukifikia hapo, kama kutakuwa na swali lolote tunalikaribisha, lakini kwa leo darsa limekamilika insha Allah. Naam Sheikh. Alafu Sheikh Juma. Wewe mwanzo.
Kwa masala ya faradhi za udhu kama zilivyokuja katika Qur'an, katika aya uliyosoma au sija vizuri?
Nakusikia, lakini kama ungezidisha sauti ingekuwa bora zaidi.
Naam. Sasa katika masala ya faradhi za udhu kama ulivyosoma katika aya ya Qur'an, ambapo kwamba wanachuoni wote wamekubaliana juu ya faradhi hizo. Sasa je, katika kauli na vile ilivyo mashuhuri kwa hizi zama tulizonazo kwamba kutia maji puani, mdomoni, kwenye masikio ni katika sunna za udhu, na ambapo kwamba kadhalika katika hadithi ambazo kwamba zimepitiwa, ni hadithi ambazo kwamba zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha kwamba kuna kutia maji puani na kwenye masikio ni katika sunna za udhu, na kadhalika haijathibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha kutia kwa kauli ya kwamba hizi ni katika sunna, pengine hazina ulazima fahamiana. Lakini sasa ni kauli ambayo kwamba iko ni mashuhuri Katika akwali za ulama kama katika Taysirul Allam ameelezea kauli za kina Hanabila na Malikia sema kwamba hizi si katika sunna, kwa sababu Allah akisema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wakisema wal anfu min alwajhi wal famu min alwajhi, uso pua, mdomo katika uso. Kwa lau tukisema tutaziacha kwa kwamba hizi ni sunna, je, itakuwa si katika uso ama itakuwa ni katika uso? Kwa kauli yako ya masala haya watubainishie, kwa sababu
Asante Sheikh. Swali lako liko wazi, lakini swali nafikiri kama tushaanza tumeshalizungumza wakati wa nyuma. Yani masikio, tabi ya kichwa, yani hivi vyote vimo katika masikio na pua na mdomo viko katika kichwa. Masikio ni ndani ya kuoshwa katika ndani ya kichwa, na pua na mdomo ni katika nini? Uso. Ili uso umekamilika hivi fanya nini? Ndio swali tulilozungumza. Hata wanazuoni wanasema hivyo. Asante bwana kwa ufafanuzi wako mrefu, na ni kwa dalili ya fahamu yako iko juu kiasi kikubwa, jazakallahu khaira. Lakini hivi ni vya kuoshwa, si hatusemi habari za sunna. Hivi ni vya kuoshwa, na hata tulivyoeleza sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, madmadhatu wal istinshaq havikuachwa. Ile riwaya nyingine tamadmadha wastanshaka, ile nyingine akasema tamadmadha wastanshaka thalatha, katika zile riwaya mbili zilizokuja. Naam, sio vya kuachwa, sio vya kuacha. Sikio haliachwi, hakuna cha suna sikio, ni fardhi na pua na mdomo, vyote hivyo. Vitu vya sunna vilivyoleta ikhtilafu ni hivi tulivyovitaja: nia, tartibu, muwalati na nini na dalku. Asante Sheikh na Sheikh Juma.
Katika hapo upande wa nini kwamba Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kipindi cha kuswali tuoshe viungo vya vichwani, kwamba ilikuwa udhu ni kama umepita katika sharti katika swali. Sasa yule ambaye kwamba yeye anataka kusoma Qur'an au anaenda tawafu, ile udhu kwake itakuwa itaitwa ni sharti katika tawafu na kusoma au ni kitu gani? Kwa sababu hapa mtu hakutia nia kwa sababu ilikuwa ni sharti katika swali. Je, huyu ambaye alikuwa hataki kuswali, nenda tawafu au anataka kusoma Qur'an?
Sasa wajua kuna kitu kimoja Sheikh Juma, kwa dhiki ya wakati, kuna zile rududi wale waliozungumza nia sio nini, si fardhi. Kuna radi nyingi ukiziangalia zimekuja kwa mtiririko. Kuna kitabu kupatikana kwake ni vigumu kwa sababu kiko ghali sana, kinaitwa Fiqhul Islami wa Adillatuhu. Hayo maswala yameletwa, ukisoma mwenyewe utapata starehe. Isipokuwa kitabu kikubwa mijaladi 10 na 11 cha Dr. Wahbah Zuhaili, mwenyewe ni mzima Msiria huyo. Ni kitabu kimekubalika katika madhehebu zote. Hakuna sehemu utafika hutapatiwa complaint, madhehebu yote mpaka maibadhi niliwasikia wakikisifu hicho kitabu. Na mimi bahati nzuri nashukuru yule mwenyewe mtunzi niliwahi kukutana naye, lakini si hapa Kenya. Nilikuwa ananakishiwa juu ya kitabu chake. Kwa kweli ni kitabu ni kizuri, na madukani sijui kama make nilikiuliza pesa za Tanzania kule ikawa ni 250,000 za Tanzania. Hiyo itakuwa ni 10,000 na kitu za huko takriban, kama utakipata hapo hicho kitabu. Lakini kama utakipata au maswala yameletwa kwa vizuri, hata kitabu kidogo kama utakipata, Alfiqhu ala almadhahib alarba, kimeeleza vizuri hoja zile za wale waliosema si fardhi nia katika faradhi za udhu. Imeletwa rudud Kunakishiwa na hoja mpaka hoja yao ikawa ni dhaifu, haina nguvu, imechalenjiwa mpaka ikawa haina nini, haina nguvu. Sisi nimeleta mazungumzo haya, sina maana ya kuwa eti watu wasi, yani nia sio nini sifa. Nimezungumza vile madhehebu yanavyokuwa, akwali zipo, hawa wasema hivi, hawa wasema hivi, lakini sahihi nia ni nini? Ni fardhi ya udhu. Ahsante Sheikh. Wala mmoja pale, alafu tarudi tena.
Darasa zilizopita ulituambia kuosha kichwa kulingana na maulamaa, hata ukagusa nywele moja kichwa kishahesabiwa kimeoshwa.
Naam.
Sasa leo tena inakuwaje mpaka lazima uoshe sikio wakati sikio linahesabiwa liko katika kichwa?
Naam. Unapaka maji kichwani katika sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye anachukua maji anapaka nini? Masikioni. Na hizi hadithi mbili tumezisharehesha vizuri, kwa maana kuwa masikio yanaoshwa kwa kujitegemea, kwa sababu anachukua maji mengine yale ya kupaka kichwani. Akishapaka kichwani anachukua maji mengine mapya, anapaka maji mengine, anaosha nini? Masikio. Ndio namna ilivyokuwa. Tupo shekhe? Ukishamaliza kichwa anachukua maji mengine, unachukua maji mengine ya nini? Ya masikio mara moja. Ndio pale yule shekhe tukazungumza kuwa sikio si sunna, isipokuwa baada ya kichwa kipangusa ndio namalizia na nini? Na sikio.
Sasa tunakuwa na viungo vingapi vya faradhi?
Viungo vilivyotajwa kwenye Qur'ani ni vinne.
Tumetuhesabia vinne.
Aha.
Katika vinne sikio.
Sasa swala tunakuja nini? Swala lako linakuja wapi? Kwa kuwa sikio halijatajwa, lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakamilisha nini? Inabainisha nini? Zile aya zenye Qur'ani. Sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenendo wake ama matendo yake ndio yanakamilisha, yanabainisha kile kichwa kuoshwa, ili kile kichwa kiwa kinaoshwa na masiki, yeye akaifanya kwa matendo. Baada ya kichwa, ina maana akaonyesha kwa tendo la kuwa baada ya kichwa kikipaka unakwenda na nini? Na sikio. Ndio maana yake. Naam.
Naam ustadh, na swali maili kadhalika katika ile la Hanafia kwamba mtu atakinyeshewa udhu umemuingia, niliomba zaidi ujiweke bayana kwamba ni sawa ama si sawa, kwa sababu tunaingia tutatoka kwamba tusikia shekhe anasema kunyeshewa pia udhu kishakamilika, tunaingia tutatoka hivyo. Alafu masala mengine katika kama kuyapitia kwa akhi pale, akisema masala kwamba hata nywele moja ikigusa maji katika kichwa itakuwa ni udhu tuseme umekamilika. Kiupande wangu mimi nimeona katika khilafu zilizokuja kwa ulama Shafiia wamesema kwamba katika ile wamsahu biruusikum, wao wakafanya tawili wakasema ni baadhi ruusi, lakini katika kauli ambazo kwamba ni mashuhuri ambazo kwamba wamekuwa nazo Hanabila na baadhi ya Malikia na ambao kwamba kina Sheikh Ibn Taymiyyah walizichukua, wakasema isti'abu kulla, kupaka maji kichwa kizima hiyo ni wajibu, na ndio imethibiti kutokana na hadithi Mtume sana akisema bada bi muqaddam rasihi fa akhara bihi ma huwa
Asante.
Sasa naona ni kauli ambayo kwamba katika Shafiia ulama wameiruhusu kiasi cha kwamba ikawa kauli mashuhuri na ikiwa dalili zaidi ni kauli ya pili ambayo kwamba kadhalika kina Sheikh Ibn Taymiyyah, Muhammad Nasiruddin anaitwaje, Saadi kadhalika wakasema hii ni kauli ambayo kwamba imekuja na dalili za kutosha kwa Mtume sana alikuwa akipaka maji kuanzia mwanzo kichwa mpaka mwisho kisha akiudhurisha. Sasa ni kauli.
Naam, swali liko wazi na jazakallahu khaira katika ufafanuzi wako, isipokuwa tu wale wanaosema hata yatosheleza, Allahu alam, itakuwa ni Hanabila, Allahu alam, ni kuwa hata rubu ras, kwa kuwa yani nambwa rubu ras kwa hii ya kuweka kiganja, sehemu ya kuwa ingie kiganja tu kama hii inatosha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatikana ilikuwa ana amama kilemba, anatoa hakitoi chote, anafungua kidogo, anapaka. Na ndio kama pokezi la Aisha pia alikuwa anapatikana wakati mwingine anafanya hivyo hivyo hivyo. Hiyo ni hoja. Lakini hata watu Shafiia, hawa Shafiia wanarudi wanasema hata ile madhehebu ya Shafiia mpaka yeye tunaosoma sisi, manake ukanda wetu madhehebu yetu ya nani? Shafiia. Wanasema katika sunna za udhu wa mashu jamia ras, ni kupaka maji kichwa cho. Hao Shafiia kwa maana kwa wasema ubora, ili udhu ukamilike vizuri na thawabu nyingi, upake kichwa chote. Pamoja wanasema yatosheleza kupaka sehemu yoyote ya kichwa, bali wakasema hata kama ni unywele mmoja utapata nini? Utapata maji. Lakini wanarudi wanasema ni sunna, ni thawabu zaidi na ubora zaidi kupaka kichwa chote. Tupo shekhe? Kwa hivyo hizi dalili za kuwa kuosha robo ya kichwa zipo zote, ni hoja zipo, na tukirudi kwenye vitabu utaziona. Sasa lakini kuna hoja zenye uzito zaidi ama sahihi zaidi, na hata maulama wote wanafikiana kuwa kukiosha, kukipaka maji kichwa chote ndiyo sahihi. Ndio nini? Sahihi. Hata hao Shafia wasema ubora na sunna zaidi ni kupaka maji kichwa chote. Naam.
Ulipokuwa unatufafanulia kuhusu hao maimamu hiyo madhahabu zao, ulipokuja kwa miguu ukatutajia Shia, wao wanapanguza miguu. Sasa nilikuwa nataka kuomba, nilikuwa naomba kujua Shia ni katika madhahabu ya Kiislamu ama wako nje ya Uislamu?
Naam. Bwana Ukasha, nitakuomba kitu kimoja. Mimi na kabla dakika 5 mimi na jicho langu kupanyele saa. Na mwajua yenye kawaida yetu. Na nashukuru maswali yakiwa mengi ni dalili mojapo ya ufahamu wa watu. Ni masala yanafahamika kwa nani? Kwa watu. Kwa sababu kitu kiwa umeshakifahamu vizuri ndio utapata mushkili wa kuuliza swali. Ama unataka ufafanuzi zaidi wa kuuliza nini? Swali. Lakini kama kitu hakijaeleweka kabisa, hata huna kitu cha kuuliza. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, hata nina raha. Ila tu muda wanionya. Nafikiri dharura yangu niliyoelezea kutoka kata nyuma. Kwa hivyo swali la yule shekhe bwana Ukasha pale, ama Akasha, Shia anaitwa Shia ni miongoni ya safu wa Waislamu ama si miongoni mwa safu ya Waislamu? Aekweje, aekwe wapi? Swali litakuja lijibu shekhe. Tajaribu kuelekea muda wake kama dakika 10 nzima. Tutakuja lizungumza wiki inayokuja inshallah. Tukimaliza darasa tu mnaanza kulijibu hilo, sababu halitakikani dakika moja na mbili, kwa sababu mashia wako mapote mengi. Shia si pote moja, wana vipote vingi vya mashia. Wengine tutakuja zungumza, tusilimalize sasa hivi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحسنتم.